Sisi. Kwani shida iko wapi?
Shida iko wapi aje?
Sasa hizi ni story gani nasikia? Kila mahali napita, oh, sijui niko na watoto, niliacha nyumbani watoto, wewe ndo unawasomesha, unawalisha, nilishindwa kuwalea. Kwani nini mbaya?
Kwanza sasa inafaa ushukuru Mungu mimi nakuprotect. Unaona hiyo story ya watoto nakuprotect against hao wasichana wenye wanakufuatafuata.
Unani protect na nini? Sasa wewe ndo napita kila mahali, kila mtu, oh, sijui una watoto, umeacha watoto nyumbani.
Hawa. Maana na watoto mimi ndo nilisema, na in fact utakuja kuwa na watoto in future.
Sasa ndo protection gani hiyo?
Kwani unakataa watoto sasa hii utazaa wewe?
Sasa kama nitapata watoto in future, mbona unatembea ukiambia kila mtu, oh, na watoto sijui nini, nimeshindwa kuwalisha.
Si in future.
Wewe watoto gani unawalisha nyumbani wewe?
Watoto hakuna lakini watakuwa in future. Mimi najaribu kuprotect na hawa wasichana wenye wanakuja hapa leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Wewe hutaki kutafuta mwanamke mmoja na ukae na yeye uoe.
Sasa kama wanawake wenyewe kila mtu unamwambia niko na watoto, sasa ndio utapata wapi hao wanawake wenyewe?
Eish. Inabidi niwaambie ndo wakuache. Juu mimi nimechoka na wanawake kuingia hapa ndani usiku na mchana.
Aha. Sasa kila mtu ukishamwambia hey, mwache ana watoto, alafu nioe nani sasa?
Ndio utapata akili na sasa utakuwa na msimamo mmoja na utaoa msichana mmoja.
Sasa unataka nioe nani? Kila mtu akikuja hapa na watoto. Hata na Stacy alikuja hapa jana, ushamwambia hey, na watoto nimeacha nyumbani. Stacy tulikuwa tunaenda sports house tu. Shida yako iko wapi? Ah.
Sports gani mlikuwa mnaenda watu wawili? Mbona asiende na wasichana wenzake? Mbona wewe usiende na vijana wenzako? Lazima muende na Stacy.
Wewe ukienda shughuli zako nani anakuuliza?
Mimi naendanga na mama wenzangu. Nikitoka hapa natokanga na mama Ashley.
Ah, mimi sasa fanya tuelewane tu please. Wewe niache niishi maisha yangu, biashara zangu sijui mara kuambia watu na watoto, mimi sitaki. Mimi sitaki.
Na nikuulize Kelly, umekuja kunisomea kwa nyumba yangu?
Sasa wewe mbona unaenda unaambia watu mimi na watoto wakati mimi sina watoto alafu unataka
Mimi nimekuambia na kuprotect Kelly, alafu unakuja kunisomea kwa nyumba yangu. Mimi si we.
mimi ningekuwa nakuja kuambia gavana una watoto na kama huna watoto ungenichukuliaje wewe?
Kama ungekuwa unanipenda unaniprotect against something, mimi ningekuwa sawa nayo. Wewe ni kijana mdogo sana, mimi sitaki kuzunguka zunguka na watu unazunguka nao.
Aha. Oh, sasa hii ni protection hii.
Na usinionyeshe kidole Kelly kwa nyumba yangu.
Sasa sikiliza.
Nitakosana na wewe vibaya sana.
Wacha tukosane.
Nitakurukia.
Sasa hii hata niko tayari. Wacha hata nitoke kwa nyumba yako.
Toka.
Wewe mtu gani wewe? Kila saa nikuja hapa, kila saa shida, makelele, sijui mtu amfanya nini.
Toka uende. Eish.
Ah, mpuzi vipi bana?
Mpuzi ni unanitukana mimi ni mpuzi.
Ukitaka nitoke kwa nyumba yako nitatoka.
Wewe. Unangoja nini? Si utoke. Si utoke uende Kelly.
Wacha gavana akirudi mwambie nataka kutoka kwako.
Wewe.
Mimi mambo ya kukaa kwako sitaki bana.
Toka. Unangojea gavana akwambie nini? Toka upake vitu zako uende.
Ah, wewe kwenda bana. Acha mambo yako bana, unanisumbua.
Shetani na mama mkwe wake.
Wewe ndio shetani mpuzi kabisa.
Toka uende. Shetani unanitusi kwa nyumba yangu. Hauna mbele wala nyuma, umejikunja mgongo hapo unanitusi shetani. Na wewe unataka nini muende? Kelly anahama, kesho ni wewe utahama hapa ndani. Mtu hawezi kuja kunisomea kwa nyumba yangu.